Prophet Nyundo, ninataka niongee na wewe Mtanzania mahali popote ulipo, uwe Tanzania, mikoani, sehemu mbalimbali, nataka unisikilize, iwe ndani ya nchi ya Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania, lakini wewe ni Mtanzania, basi naomba unisikilize ndani ya dakika chache. Majina yangu nimejitambulisha, ninaitwa Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Kuna jambo ambalo Mungu amezungumza na mimi, nimeogopa sana, nikasikia kwamba ni kushirikishe Mtanzania mahali popote unaponisikiliza. Ilikuwa ni usiku wa tarehe 14, 15 kuamkia 15 usiku, nikawa Mungu amenionyesha mambo mazito kwenye nchi ya Tanzania. Nikatamani unisikilize ili tuweze kuwa salama. Nikawa naonyeshwa mambo ya nchi ya Tanzania, nikawa naonyesha mchafuko wa Tanzania, pamechafuka, mabomu yanapigwa kila mahali, risasi zinapigwa zinalindima kila mahali, amani hamna, watu wanakimbizana huku na huku, wamama wanahangaika, vijana wanakimbizana huku na huku. Nikapata shida sana kule nikiwa naonyeshwa yale maono. Nikasema, Mungu, nini hiki kitu? Nikasikia Mungu akiniambia, waambie vijana wa Tanzania waache jambo lolote walilolipanga kwa siri, waliache, kwa sababu mambo hayo Mungu ameshayaona na ameyafichua. Nikaona kuna watu fulani ambao wamekubali kuhakikisha kwamba damu imwagike, mafarakano yawepo kwenye nchi ya Tanzania. Nikasikia kwamba acheni mara moja, kwa sababu hii itagharimu kwenye nchi yetu ya Tanzania. Nikaona wakati naoneshwa kwenye ulimwengu wa roho kule, ilikuwa ni shida sana, maanake nikaona watu risasi zinapigwa, mpaka watu wanafanyiwa mambo ya kikatili, mpaka wanafanyiwa mambo ya kinyume na jinsia, yani ushoga, wanabakwa, wanafanyiwa mambo ya ajabu ajabu. Nikasikia nipaze sauti kama nabii wa Bwana. Yoyote ambaye unanisikiliza mahali popote, ninaomba chukua jambo hili kwa mzigo, ukiliombea kama ni mtumishi wa Mungu, kama umepewa nafasi wewe, kama ni nabii mtumishi wa Mungu au ni mchungaji au ni nani, liombee jambo hili, usichukulie masiala. Lakini kama wewe unayejipanga, ninaombea neema ya Kristo, mapolisi, jeshi la polisi liambatane na liungane pamoja kuwatafuta hao ambao wanataka kuharibu amani Tanzania. Nasema haitawezekana amani kuondoka Tanzania, na Mungu wa mbinguni aikumbuke nchi ya Tanzania. My name is Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Amen. Amen tena.